Serikali kupitia BMT imewaomba Watanzania kuichangia Taifa Stars ili kuongeza morali kwenye michuano ya AFCON.
Juzi Burundi wamefanya nchi nzima kuichangia timu yao ya taifa, wameweza, na ndio maana kwa kweli kuna kila sababu wa Tanzania tuweze kuichangia timu yetu ipate motisha.
Klabu ya Yanga yakabidhi nyaraka muhimu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kupewa eneo la kujenga Soka Academy huko Kigamboni.
Naomba kujulisha Mheshimiwa Waziri, wameshafikisha karibia asilimia 75, imebaki kopi ya katiba na tunaanza mchakato leo wa kuwamilikisha Yanga Sports Club eneo.
Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, ambapo zimesalia siku 4 kuanza kwa michuano mikubwa barani Afrika ya soka, ambapo serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT imeomba Watanzania kuichangia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ili kuongeza morali kubwa kwenye mashindano ambayo itashiriki ya Kombe la Mataifa ya Afrika huko nchini Misri. Taarifa zaidi na Masud Lienye.
Akizungumza na wanahabari, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewaomba Watanzania kuchangia timu hiyo kwa ajili ya kuongeza motisha kwenye kambi ya timu ya taifa.
Tujihamasishe tuweze kuchangia chochote kile, vijana wetu nao wafurahi kwamba taifa liko nyuma yetu. Juzi Burundi wamefanya nchi nzima kuichangia timu yao ya taifa, wameweza. Ni timu ina matumaini, na ndio maana kwa kweli kuna kila sababu wa Tanzania tuweze kuichangia timu yetu ipate motisha ya kutosha kwamba kumbe tunatambuliwa kwa kazi tunayoifanya.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya hamasa kwa Taifa Stars, Paul Makonda, ameainisha umuhimu wa Tanzania kuichangia timu ya taifa.
Kwa kutambua ya kwamba katika vita kubwa ambayo tunapaswa kuishinda ni ile vita ya wachezaji wetu kutokunyong'onyea wanapokuwa kwenye kambi yao na wanapoingia kwenye uwanja wa mpira. Maandalizi ni jambo moja, lakini maumivu na torturing za kisaikolojia zikiwa kubwa zinaweza kumfanya mchezaji akaingia uwanjani hana hata morali ya kucheza. Sasa ni wakati wa kuwaonyesha kwamba Watanzania wote milioni 55 wako nyuma ya Taifa Stars kwa kuchangia kila anachoweza kufanya.
Taifa Stars imeweka kambi nchini Misri na tayari imecheza michezo miwili ya kirafiki ikipoteza dhidi ya Misri kwa goli 1-0 na hapo jana ikitoka sare ya goli 1-1 na Zimbabwe. Kibarua cha kwanza cha Stars AFCON ni Juni 23 ikicheza dhidi ya Simba wa Teranga Senegal. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Yote itapatikana UTV. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepokea nyaraka kutoka klabu ya Yanga ili aweze kuandaa hati ya kiwanja alichowaahidi wana Yanga kwenye tukio kubwa kuliko ambalo limefanyika hivi karibuni kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee. Tupate taarifa zaidi.
Yanga walitakiwa wafikishe certificate of registration, lakini walitakiwa wafikishe registration trustee, lakini pia walitakiwa wafikishe certificate of incorporation ambayo ni ya Yanga pamoja na katiba, na vyote vikiwa certified copy. Naomba kujulisha Mheshimiwa Waziri, wameshafikisha karibia asilimia 75, imebaki kopi ya katiba na tunaanza mchakato leo wa kuwamilikisha Yanga Sports Club eneo, na siku ya Ijumaa baada ya kile kilele cha kuchanga na michango yote ile, nafikiri na Wayanga nao watatoa kupitia ile michango ya Jumamosi kuchangia Taifa Stars. Kwa hiyo baada ya michango yote, siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku ya kuwakabidhi Yanga Sports Club eneo lao rasmi ili waanze ujenzi haraka iwezekanavyo.
Haya ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga, hapa anaelezea namna watakavyotumia hilo eneo na watakapokabidhiwa hilo eneo lao.
Leo tumekutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kuanza kutekeleza ahadi yake aliyotoa juzi kwamba atatupatia eneo kwa ajili ya kutengeneza academy, na leo tumewakilisha kweli nyaraka Kutoka kwenye klabu zetu ambazo atazitumia kwa ajili ya kuandaa document ya kupata hati, na hatimaye tutapanga siku ambao tutatoa taarifa pia kwa wanahabari wote na wadau, siku ambayo tutakutana kwa ajili ya wao kutukabidhi sasa lile eneo na kuweka jiwe la msingi na kufanya taratibu nyingine zinazohusika kuendelea hapo. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kumshukuru yeye na ofisi yake ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitoa na kuona thamani ya klabu yetu ya Yanga na kuangalia jinsi gani anaweza akasaidia hajapo kuwa na eneo ambalo litasaidia kutengeneza akademi na kuweza kuboresha timu yetu, na especially kwenye maandalizi ya michezo yote ambayo tunashiriki pamoja na watoto wadogo ambao tunataka kuendeleza kutoka kwenye under 20 tuliokuwa nao na under 17 tushuke mpaka kwenye under 15 na under 13.
Turudi tena katika taarifa za Kombe la Mataifa ya Afrika ambayo itarushwa moja kwa moja kupitia channel ya UTV 108 Jumapili hii, ambapo timu ya taifa Taifa Stars watakipiga. Michuano hii itaanza tarehe 21, lakini Jumapili Taifa Stars watakipiga na Simba wa Teranga katika mchezo wake wa kwanza wa michuano hiyo nchini Misri. Wadau mbalimbali wa soka mkoani Pwani wametoa maoni yao baada ya kikosi hicho cha timu ya taifa kushuka mara mbili dimbani. Ilicheza dhidi ya Misri, alikadhalika ikacheza na Zimbabwe jana, ikatoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Zimbabwe, lakini mchezo wa kwanza ikafungwa goli 1, ikiwa ni maendeleo mazuri kwa timu hiyo.
Ikiwa imebaki siku 6 tu vijana wa Taifa Star wakipiga na timu ya Senegal huko nchini Misri, wadau mbalimbali wa mpira hapa mkoani Pwani wanazungumzia mtazamo wao kwa kukiangalia kikosi cha Star mara baada ya kucheza mechi mbili za kirafiki huko nchini Misri. Edna Lema ni mwalimu msaidizi wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Star, pamoja na wadau wa soka wa Pwani wanakielezea kikosi hicho jinsi kilivyo.
Kwa mtazamo wangu mimi nimeona mechi mbili za kirafiki ambazo Taifa Stars wamecheza. Kiukweli wamecheza vizuri. Nimeona mwalimu anatengeneza timu. Ukiachilia mbali kupata matokeo, kuna improvement ambayo tumeiona. Wachezaji wanakuwa na commitment kwenye mechi yenyewe, wanafanya kazi yao vile ambavyo mwalimu anataka. Swala la matokeo ni swala ambalo linaweza likamkuta mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mechi ambazo zinafuata tunaweza tukafanya jambo, kwa sababu tunapaswa kujiamini na kuona kwamba hao ambao tunacheza nao ni kama sisi, kwa sababu tumekuwa na professional wengi, tunaweza kupambana kwa ajili ya nchi yetu na tukafanya jambo zuri.
Mimi nafikiri Senegal hawezi kutufunga kwa sababu nimeona mwalimu Amunike ana mbinu mbadala, kwa sababu tumecheza na Misri, mwalimu hakutaka kufunguka. Kwa hiyo ni mbinu nzuri, mwalimu hakutaka kufunguka, kwa hiyo tumecheza, tumezuia. Kama tumeweza kuzuia kwa Misri, hatuwezi kushindwa kuzuia kwa Senegal. Mimi nafikiri namkubali sana mwalimu, nafikiri tumpe ushirikiano mwalimu, mwalimu anaweza akatufikisha mbali.
Ukiangalia kwanza mechi ya kirafiki na Misri, timu ilicheza vizuri, ingawa tulipoteza nafasi, wenzetu wako juu, wametuzidi kidogo, lakini nina imani na timu yangu. Lakini pia ukiangalia mechi kwa kuisikiliza hii ya Zimbabwe, tumetoka 1-1. Nina imani kikosi ambacho alipanga mwalimu kile cha kwanza na Misri, lakini hiki cha pili pia inaonekana kwamba timu nina imani nayo, timu inafanya vizuri, nina imani nayo, at least hata mechi mbili tunaweza tukashinda tukafika mbali. Nina imani na mwalimu Amunike.
Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Erasto Nyoni ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars, ambapo leo hii mwandishi wetu kutoka Songea ametembelea kijijini alikozaliwa Erasto Nyoni, ikiwa ni sehemu ya kuelekea kwenye michuano hii ya Kombe la Mataifa Afrika ambayo itarushwa moja kwa moja kupitia UTV channel 108.
Kiwango chake tulianza kukiona kadri tupo tunaendelea kucheza Mnazi Mmoja, akawa anaonyesha kiwango cha hali ya juu sana, anafika mahali inaonekana kwamba ni mchezaji mahiri mpaka sasa hivi alipofikia. Kwa sisi kama eneo la mtaa tunajiona kama ni faraja, kwa sababu tumemuona kiwango chake na tunaamini kwamba tunapata faraja kwa sababu alikotokea ndo huku.
Ila nikisikia jina la Erasto Nyoni amechukuliwa cheza na Kenya, naamini Kenya watafungwa tu, au sare au kufungwa wao Kenya.
Huyo basi ni Erasto Nyoni. Tutakuwa tukikuletea mmoja baada ya mwingine mchezaji ambao wapo katika timu ya taifa Taifa Stars. Uongozi wa klabu ya soka ya Biashara United Mara umesema katika kipindi hiki cha usajili unakusudia kuacha wachezaji takriban 12 kati ya wachezaji 30 waliokuwa wamesajiliwa na timu hiyo kwa msimu wa mwaka 2018 na 19. Hivyo basi ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chao. Augustine Mgendi kutoka Musoma Mara na taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa timu hiyo Selemani Mataso amesema kuachwa kwa wachezaji hao kunatokana na ripoti ya kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi, huku akisema tayari mazungumzo kwa wachezaji watakaosajiliwa yameanza.
Na washabiki kwa ujumla. Hadi kufikia mwisho timu yetu ilikuwa na wachezaji takriban 25 senior, na kati ya hao 13 ndio mapendekezo ya mwalimu yameonekana kuwakubali ili kuendelea na msimu ujao. Na sisi tumepokea mapendekezo yake na ushauri wake kwa nafasi anazozitaka kwa ajili ya kusajili.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amesema kwa sasa wanaendelea na mazungumzo na kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi katika kuboresha mkataba wake baada ya kufanya vizuri katika timu ya Biashara United Mara katika msimu wa mwaka 2018-2019.
Mpaka sasa kuna vitu ambavyo amevihitaji ili tuweze kuvifanya kwake ili aendelee kuwa mwalimu wetu wa Biashara United. Kwa hiyo vitu hivyo tumeshavipitia na sisi tumeshamjibu.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Hatua ya makundi ya ligi kuu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 imefikia tamati hii leo kwa michezo miwili ya kundi B kupigwa awali majira ya saa 10 jioni. Azam FC na Mtibwa Sugar walitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1, kila mmoja akiondoka na pointi moja katika mchezo huo. Mchezo huo ulikuwa ni wa kukamilisha nani kati yao atamaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano hayo, ambapo wapinzani wao wa kundi A ni Simba na Yanga. Baada ya sare hiyo, timu zote mbili zimefikisha pointi 7, lakini Mtibwa anakuwa wa kwanza akibebwa na wastani mzuri kabisa wa magoli ya kufungwa na kufunga. Kwa matokeo hayo, mchezo wa pili kati ya Biashara United Mara na Tanzania Prisons ambao unaendelea umepigwa jioni hii ulikuwa hauna maana sana, kwa maana kwamba timu hizo zote mbili hazikuwa na pointi za kutosha kuwavusha katika eneo lingine. Kwa maana hiyo basi, nusu fainali kati ya Mtibwa Sugar atakutana na Simba iliyomaliza kwenye nafasi ya pili ya kundi A, na Azam FC inakwenda kupambana na Yanga katika mechi ya michezo ya nusu fainali ambayo itapigwa Juni 19 katika uwanja wa Azam Complex huko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya timu ya Simba kutinga hatua nusu fainali kwenye ligi kuu ya soka vijana wenyewe wenye umri chini ya miaka 20, kocha mkuu wa kikosi hicho Nico Kiondo amesema wapo tayari kwa hatua inayofuata. Amezungumza na Mshike Mshike na hii ni maneno yake.
Mashindano ni magumu hasa kwa sisi timu yetu. Mara nyingi tunapokutana na timu pinzani watu huwa wanapania sana, hasa kama hujaiandaa timu vizuri, watu wanawapiga tu. Kuhusu mashindano haya, kama nilivyoongea awali kwamba ni magumu, ni magumu na tumeanza kwa kusuasua, mechi zetu zimekuwa ngumu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunajaribu kuwajenga watoto psychology, wanabadilika. Nusu finali itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambazo tushai kukumbana nazo, na maana ni Mtibwa au Azam, na wote ni timu nzuri leo. Kwa hiyo mimi naamini mechi itakuwa nzuri zaidi.
Huyo basi ni kocha wa timu ya vijana ya Simba. Twende mapumziko, tutarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena. Tuelekee katika taarifa nyingine. Watoto mkoani Simiyu wameonekana kuwa na mwamko mkubwa katika mchezo wa riadha, tofauti na michezo mingine ambayo mkoa huo hufanya vizuri katika michezo yake. Ikiwa mkoa unajiandaa kwa ajili ya mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa, vipaji vingi vimeonekana kwa watoto hao. Tupate taarifa zaidi kwake Rehema Evans.
Hoja James ni kijana mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa darasa la 7 wilayani Maswa. Hivi sasa anashikilia ubingwa wa riadha ngazi ya shule za msingi kitaifa. Anaeleza mipango yake mwaka huu.
Nakimbia mita 800 na mita 1500. Mwaka jana nilishiriki mbio za taifa UMITASHUMTA. Mita 800 nilishiriki nikashika nafasi ya kwanza kitaifa, na mita 1500 nikashiriki nikashika nafasi ya kwanza kitaifa. Na matarajio ya kwamba na mwaka huu mkoa wa Simiyu nitaubeba vizuri, nitashika nafasi ya kwanza ngazi ya taifa.
Ikiwa watoto wengi wanaonekana kufanya vizuri katika riadha mkoani hapa, ni nini malengo ya mkoa kuendelea kukuza vipaji vyao?
Wanariadha wote wa UMISETA ambao wako kule na wa UMITASHUMTA ambao wanakwenda Mtwara, kwamba wakienda kule wakipata medali ya mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu katika mbio yoyote ile, basi chama cha riadha mkoa wa Simiyu kitatoa viatu vya kufanyia mazoezi, vile vya mbio fupi au za kati, na t-shirt na bukta.
Tayari wanafunzi watakaowakilisha mkoa katika mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa wameanza kambi.
Ni nidhamu. Hata huo ni mchezo ule wa mtu mmoja mmoja wa riadha, lazima kuwe na nidhamu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 inayowakilisha mkoa wa Tabora katika mashindano ya taifa ipo katika mazoezi ya mwisho mwisho, huku ikiwa inajivunia kuwa na wachezaji wenye vipaji ambao wanatarajia kwenda kufanya vizuri katika michuano itakayofanyika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu, wakati timu hiyo itaondoka Tabora Juni 19 kuja jijini Dar es Salaam. Mwanamchezo wetu Juma Kapipi amefika katika mazoezi yao na kuzungumza na kocha mkuu wa timu hiyo Mirambo Kamiri.
Hapa tunaendelea kuinua timu ya Under 17 ya Tabora kwa ajili ya mashindano ya taifa ya Under 17 ambayo inatakiwa kuripoti taifa kuanzia tarehe 20 na mpaka kuanzia tarehe 26 mashindano yatakuwa yameanza. Kwa hivyo ni kuendelea kuinua ili iweze kuwa vizuri, waweze kwenda kuonesha vipaji vyao, kwa sababu siku zote mashindano ya vijana lengo kuu ni kuonyesha vipaji, lengo la pili ndio inakuwa ushindani.
Labda pengine mwalimu, kikosi ambacho mnachokiandaa sasa, binafsi unaweza kujivunia nini hasa katika kikosi hiki?
Kimsingi kabisa ni vipaji, kwa sababu ni kikosi ambacho kina watu wenye vipaji vizuri, lakini pia toka awali tulizingatia pia mwili, kwa sababu mpira unachezwa na mwili. Kama ilivyo mambo ya ibada yanachezwa na roho, basi mpira unachezwa na mwili. Huwezi ukaleta mchezaji goigoi, hata awe mtaalamu atashindwa. Kwa hivyo wako vizuri kimwili na tunaendelea kuwajenga hivyo, lakini pia ni vipaji. Kwa hivyo tunaamini wanaweza kufanya vizuri kama hatimaye watashika masuala ya mbinu kwa maana ya tactics.
Pengine labda kuna swala zima ambalo huwa linajitokeza mara kwa mara kwa maana ya kushindwa kutimiza vigezo. Wengine huwa wanapeleka vijana ambao wenye umri uliozidi. Kwa upande wako kwenye kikosi hiki hali ikoje?
Kwanza kabisa sisi vijana wetu wako sawa na ni umri sawa, lakini hoja yetu sisi walimu huwa ni moja, kwamba sisi tunamtaka kijana aje na cheti cha miaka chini ya miaka 17. Akishaleta cheti sisi tunamchagua na hatuna uangalizi mwingine kwa vile hatuna vipimo vya kupima mifupa na kadhalika.
Basi kwa nukta hiyo tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikutakie tu siku mwema, lakini nikujuze kwa kukumbusha kwamba michuano ya Kombe la Mataifa Afrika inaanza Ijumaa hii tarehe 21 kwa mwezi mzima, na usikose kufuatilia. Itakuwa ni bandika bandua kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 6 saa 7 usiku, ambapo itakuwa ni michezo mitatu inakujia ikiwemo na taarifa habari ndani yake. Kwa sasa sina mengi, nikutakie usiku mwema.